Okay, praise the name of the living God. Majina yangu naitwa Pastor Paul Kago. I'm saved, I love Lord. I thank God for this great day and wonderful day that God has made for us so that we can be here today. Ninajua ni mkono wa Mungu umetusaidia na umetushikilia leo hii kufika mahali hapa, na tuko na kila sababu ya kumshukuru Mungu na kila sababu ya kulitukuza jina la Bwana. Leo hii niko hapa, nashukuru Mungu amenilinda, amenihifadhi na kunipa uzima. Na leo hii nikiwa hapa niko na furaha sana nikilitukuza jina la Bwana. Praise the name of the living God. This day I know that to be here ni mpango wa Mungu, maana kila jambo linalotendeka kwenye maisha yetu ni mpango wa Mungu ili tukaweze kufanikiwa kwenye maisha. Praise the Lord. And I want us to thank God, and I want us to know that everything in our lifetime happening for a reason from God, because God have a purpose with our lives. Hallelujah. Praise the Lord. Nataka niseme nini? Leo hii kufika hapa, ninaposema ni mkono wa Mungu, hakika ni mkono wa Mungu. Maana anasema kwenye kitabu cha Proverbs chapter 8 verse 21 that I love those who love me. That is the word of God in the book of Proverbs chapter 8 verse 21, that God love those who love him. If you want God to love you and to expand your life, expand everything that you do, you must love him. You must know that without loving him, will never happen things in great things in your life. You have to love God more than everything. You have to love God more than loving your work you do. You have to love God more than even your family. You have to give God a first priority in your life. Hallelujah. And I want us to know that in this lifetime, we need God more than everything. We need God more than everything. Hallelujah. Tunahitaji Mungu zaidi ya kila kitu. Inawezekana wewe moyo wako kuna kitu umetamani zaidi, lakini hupaswi kukitamani zaidi ya kumpenda Mungu. Tamani sana kuwa na Mungu zaidi. Tamani sana Mungu awe the first priority in your life. Hallelujah. And when you do that, God will make sure that whatever you need, everything that your heart desire, you get it in Jesus' name. Amen. Now today, that is the word of today, that we love. We have to love God more than everything. We have to put God in the first priority more than everything in our lives. Amen. Praise God. Na hapo tutakuwa tumefikia kiwango cha kile Mungu anachotamani taka sana tufikie. Ninajua sisi ni wanadamu na sometimes things come in our lives kuzuia tusimpende Mungu, na hiyo ndiyo kazi ya shetani, kuleta vitu ambavyo vitazuia tumpende Mungu, maana anajua tukiweka upendo wetu kwa Mungu, naye Mungu atatupenda zaidi na ataachilia baraka kwenye maisha yetu. Na kwa sababu Mungu naye ni mwenye huruma, aliwaambia wana mitume ya kwamba wasitoke Jerusalem until the Holy Ghost come to them, ili wakaweze kufanikisha huduma wangoje Roho Mtakatifu. Nasi lazima tuwe watu ambao wanatembea katika Roho na tumpende Mungu na tuweke Mungu kuwa wa kwanza, na maisha yetu hayatabaki kawaida. Maisha yetu itafanikiwa, njia zetu zitafunguliwa na Mungu, na kila kitu ambacho tunahitaji kwenye maisha kitakuwa chakuja ama kitakuja kwa haraka, kwa sababu sisi tumempenda Mungu zaidi. Haleluya! Mungu ni mwaminifu. Kanisa letu tuko hapa Rushain Academy, na hapa sio sehemu ambayo tumeweka mioyo yetu. Kuna matamanio zaidi, Mungu atupeleke zaidi na atupeleke katika sehemu yeye amepanga kutupeleka. Ninajua Mombasa hii ni kubwa, na ninajua Mungu ako na mpango mwema kutupeleka hatua nyingine. Mungu ni mwaminifu. May the glory be to his name.